Ni mbaya sana. Jana kama kuna watu ambao wamelala wakiwa na, kuna watu walijitaka mkutano, ni wana UDA, wana Kenya Kwanza walijitaka mkutano baada ya kile ambacho rais aliweza kukisema. Wazee, Uhuru Kenyatta mwamba. Uhuru Kenyatta Kenyatizo, mwamba sana. Mwamba sana huyu. Jana alitokea akapiga siasa safi. Uhuru Kenyatta alipiga siasa safi. Achia watu wa Kenya Kwanza ambao all they know is all about sijui ukabila, sijui nini nini. Wasikize hawa jamaa, huwa hawana agenda yote. Hata kama wanasema ati watu wa opposition hawana agenda. Bro, hao ndo wa kwanza ambao hawana agenda. Kitu cha kwanza, hawa jamaa ukiwasikia wakienda kwa rally zao, all they will always talk about ni ukabila, Gachagua, Uhuru Kenyatta, affordable housing, nothing else. Hakuna kitu kingine. Ruto ndio huyo ameinua miguu kila wakati, ndege, private jet, sijui anaenda wapi. Yo, vitu zenye anaenda kuongelea kule, affordable housing. Yo, affordable housing inatusaidia na nini ndugu yangu? Uhuru Kenyatta, we ni mkuu ndugu yangu. We ni mkuu sana. Huyu jamaa amepeana lecture moja safi sana. Na lecture ambayo ilikuwa ni safi. Unajua nikisema ni safi, ile lecture ambayo ni ya upole lakini ni tamu, lakini nayo pia inauma. Ushaelewa? Hawa jamaa kusema ule ukweli, kama tuna akili yako nzuri, you want to vote for this Kenya Kwanza government. Sijui wale watu ambao huwa wanakuwa na nguvu za kusema tutam, okay, it's your political views na ni haki yako ya kidemokrasia, two term ama one term, hiyo ni. Lakini sasa huwa najaribu kureason design. Mtu ambaye anajaribu kusema hii serikali imefanya kazi, kazi gani? Kusema ukweli, kazi gani? Unajua kitu ya kwanza ambacho watu wakijui, wakati hii serikali ilichukua uongozi 2022, hawa jamaa walichukulia government kama opportunity ya kuja kula hela. Walichukulia hii ni opportunity tumepata, sasa wacha tupige hela hapa, wacha tupige hela. Ruto akachukua watu wake wa karibu, akaweka karibu, akawapa hela, akawaambia sasa hii ndo server. Hii ndo server ya hela. Ushaona bwana? Server ya hela hii hapa. Akawaonyesha watu wake. Watu wake wakaogelea ndani ya hela. Hela za wananchi, tax za wananchi, wakaogelea ndani, wakaanza kutupandishia. Unaona bwana, sasa hapo ndio walianza kupotezea huo mwelekeo. Kwa sababu hawa jamaa wakikuja wakisema ati oh, Ruto alikuja nini, wakati Ruto alikuja government ilikuwa imeharibika, government ya Uhuru Kenyatta. Walipoingia hawakuonyesha nia ya kwamba wamekuja kutengeneza serikali. Kitu cha kwanza walianza kumtarget William, walianza kumtarget Uhuru Kenyatizo, wakaanza kuloot pesa, mali ya umma, ushaelewa? Walikuja wakaanza Ruto alikuja mara ameanza safari. Mimi sijui hata alikuwa ametoa wapi marafiki wa kwenda kuwatembelea na hizo safari ambazo alikuwa jamaa alianza kuchukua masafari, akaanza kuallocate pesa nyingi kwa State House, sijui mara nini nini nini, watu ambao hawana maana kama kina Kipchumba Murkomen, watu kama kina Sudi, watu kama kina Faruk. Wakapata sava ya hela. Wakaanza kuona government hapa ni hela, sio kufanya kazi kabisa, sio hata kurekebisha kile ambacho Uhuru alikiacha. Waliwafungulia sava ya hela, akamwambia ukiingia kwa serikali hii ndio sava ya kupiga mpunga. Ushaelewa? So hawa watu wamekuwa wakijua serikali ni sava ya kupiga mpunga, na ndio maana wakati kimefika mwisho, kimewaramba, sasa serikali imeanza kuwa ngumu. The only way these people, umejua utaona Ruto anaenda kwenye mikutano akisema sijui oh, nitajenga hii barabara, nitafanya nini, nitafanya nini, ili hali yeye mwenyewe anajua. Lakini Ruto pia ni mjanja. Huyu jamaa pia si boya. Yaani anawapiga vipindi.
Anawaambia, oh, najenga hii barabara, wakati kwenye bajeti hizo pesa haziko. Hizo pesa walishazikula kitambo. Watafanya nini? Wataenda wachukue loni, waanze kujenga nazo hizo vitu. Na hizo loni watalipaje? Watatuongezea tax zetu juu. Mambo kama ya mafuta haya unaona yanapanda juu. Tena inapanda kiabnormal kinoma. So jana Uhuru amekuja akawapa bonge moja la lecture. Yaani Uhuru, huyu jamaa alitoka kwa urais miaka 4 iliyopita, lakini anakaa ni kama rais. Ruto anakaa ni kama deputy wake. Uhuru ni mkali, Uhuru ni mkali. Tuambiane tu ukweli. Uhuru ni mkali. Uhuru ni mkali. Tuambiane tu ule ukweli. Uhuru ni mkali. Na wacheni niwaambie, Uhuru is going to play a very big role in the coming general elections. Huyu jamaa bado atakuwa na usemi kwenye uchaguzi ambao unakuja. Na ndio maana hawa kina the Kenya Kwanza government huwa na hofu sana. Wakimsikia anazungumza hawana amani. Wanajaribu kumchokonoa huu mwamba, lakini mwamba naye hachokoneki mzee. Wanajaribu kumchokonoa kwa sababu wanajua huyu jamaa anaenda kuplay a very big role, a very major role. Huyu msee anaenda kuplay kama midfielder kwa huu uchaguzi ambao unakuja. Na itakuwa mbaya. Itakuwa mwecheche. Wanangu, itakuwa mbaya. Akaenda direct akamponda sana huyu mwamba fulani, mjinga fulani wa Mombasa huku anajiita sijui Hassan Omar huyu. Lakini huyu ni nani? Kwanza Hassan Omar ni nani? Who is this guy? Kwa nini anataka kuja kugawanya Kenya kwa misingi ya kikabila? Tulishatoka huko. Unajua kitu ya kwanza hawa viongozi hawaelewi ni kwamba Kenya ilichanuka. Kenya ilishachanuka. Ile Kenya ya kina Jomo Kenyatta, ile Kenya ya kina Moi, Kenya ya kina Kibaki ilishaisha. Hiyo Kenya iliisha. Na ndio maana utasikia watu kama kina Kipchumba Murkomen. Huyu naye hata sijui ni kiongozi mgani. Huyu naye hata sijui hata aliokotwa wapi huyu. This is the most stupid government nishaikutana nayo yani. Toka nione jua. Sijaiona government ya kipuzi kama hii. Sasa we kiongozi, kama mtu kama Kipchumba unatokea tu kule unaanza kuambia watu ati wakati wa Uhuru Kenyatta sijui oh, mafuta yalikuwa hapa nini, mambo yakapanda yakakuwa hivi, lakini hamukuongea. Lakini wakati wa Ruto ndo mnaongea. Yo, wale watu ambao, wale wa Kenya, acha niseme wale wa Kenya ambao walikuwa enzi za kina Uhuru Kenyatta, wale wa Kenya ambao walikuwa enzi za kina Kibaki, wale wa Kenya ambao walikuwa enzi za kina Moi, hawa Kenya walikufa bana, hawapo. Hawapo. Ama wewe mtazamaji uniambie, labda wewe ni wa enzi za kina Moi na bado unaishi. Walikufa wale. Sasa hii tuko kizazi kipya mzee. So these guys from Kipchumba Murkomen's statement inajaribu kukuambia, inakuambia nini? Inakuambia kwamba these guys wamekuwa wakijua kwamba serikali ndo sava ya kuja kupiga mpunga. Na wakipiga mpunga wananchi wako sawa, hawaongei. So wamekuwa wakijua sisi pia tukiingia ni kupiga hela tunatoka, tunapiga hela tunatoka, government ingine inaingia inapiga hela inatoka. So wananchi walikuwa wameshazoeshwa hivyo. Lakini sasa wananchi ama Wakenya ambao wanaishi karne hii, wacha tuseme Ruto hana bahati, maana hii transformation imekuja wakati wake. So walikuja na matarajio tofauti na wakapigwa na karakta moja hatari sana. Hatari. Kenya sasa imebadilika. And by the way, hii government ambayo inakuja 60% iwe viongozi, yani 60% ya uongozi wa ili taifa uwe ni vijana, uwe ni vijana. Wazee wamejaribu kuanzia enzi za kina Kenyatta, kuanzia enzi za Moi, kuanzia enzi za Kibaki, Uhuru Kenyatta, wazee wametuongoza, hatuoni mabadiliko. Tuacheni na vijana na sisi tushike. Tukishindwa chukueni tena government.
It's high time vijana pia tuingie kwa uongozi. Na nilifurahia sana kuona mzee wa kazi Uhuru Kenyatta akizungumzia hili jambo, akasema vijana ingieni, kwa sababu anajua vijana wana vitu vya kishua, wana vitu fulani vya amazing sana. Ushaelewa, lakini hawapewi nafasi, wamefinyiliwa na wazee. Wazee ambao wanafuatilia bado mambo ya culture kwa wingi. Sasa tuko dunia nyingine bwana. Ushaelewa. Wakenya tuache kusikiza viongozi ambao wanatugawanya kwa misingi ya kikabila. Tupige siasa safi. Tungoje kura inapokuja. Ukitolewa nenda tu nyumbani. Nenda tu nyumbani. Usikubali kuja kututenga hapa kwa misingi ya kikabila. Na umejua Uhuru jana aliongea. Najua hii wiki yote itakuwa ni Uhuru, Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta mpaka kitu kingine kitakapotokea. Maana hawana ajenda nyingine, hawana ajenda kama sio Uhuru Kenyatta kwenye midomo yao. Of course. Kenya Kwanza government, sijawahi ona government ambayo imewaudhi, yani okay, imeniudhi mimi. Mimi binafsi, sijui wewe kama imekuudhi ama haijakuudhi. Hii government mimi imeniudhi sana. Imeniudhi sana. So Wakenya tujanjaruke. Wakenya tujanjaruke sana na twende tupige kura kwa njia ambayo ni safi. Na ninajua sahi Kenya Kwanza sahi mahali ambapo wapo wamejiita kama mkutano obvious. Kitu ambacho Uhuru alikisema jana kilikuwa ni kitu moja amazing, amazing sana. Ilikuwa ni big blow, a big blow kwa kambi ya Bwana William Samoei Ruto. So najua wamepata kitu cha kuongelea kwenye rally zao. Na ujue Riggy G, Riggy Jize, the kingpin star wa ile sinema kwanza ndo ameingia. Nataka mpelekwe kama baskeli za kuibwa nyinyi. Stop attacking Kikuyus. Kikuyus hawako kwa hii kitu. Kikuyus hawako kwa hii kitu. Hii kitu ni ya Wakenya. Unajua mkianza kusema mambo ya Kikuyu, sijui Kalenjin, mwanza kusema sijui Waluhya, mwanza kusema sijui nani nani nani. No, this is not the issue. The issue is about Kenya. The issue is about transforming Kenya and making Kenya a better place, man. Making Kenya a better place for the future generation. Sisi tutakuja, tutaondoka. Why loot now? Watoto wetu wateseke huko mbele. So we want leaders who will make us comfortable na pia wafanye generation yetu ikuwe more comfortable and proud of their fathers, mazee. Oh, na vipi bana watoto wetu, vijukuu vyetu vitukule ama vinyunge vinani vianze kusema mababu zetu walikuwa tu mafala. Venye si watu tunasema mababu zetu walikuwa mafala, wakati watu wanatafuta mashamba wameenda kuvaa vinyasa wakitembea kwa reli. So tusiwe kama wao. Tuache wale generation ambayo inakuja ikuwe na ule msingi mzuri. Seme wazazi wetu bwana walitutengenezea nafasi nzuri. So hata wakipiga siasa wanapiga siasa safi. Lakini wewe mind you umeamka mwaka wa 2100 huko. Unasikia bado siasa za kikabila zinaendelea, siasa za corruption zinaendelea. Haitakuwa vizuri na hata hii nchi haitakuwa venye iko sasa, itakuwa imeharibika sana. Ushaelewa? So keep tuned. Sijui maoni yako ni gani, sijui maoni yako ni gani. Wacha tusikie maoni yako chini ya comment section. Na usikose kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni Mwanangu TV, mimi ni wako Billy na nimetoka.